Je, huyu mfanyakazi anafanya kazi mule, kipato anachokipata huyu mfanyakazi anafanya kazi mule, kipato anachokipata, sababu analipa kutokana na maingizo ya hotelini pale.
Kijana tulia, kaa.
Swala langu ni hilo.
Asante sana Sheikh Kasim. Ustaz Sheikh Kasim ameuliza kuhusu hali tulionayo. Tunaishi ndani ya hali ya utalii na mahoteli ni mengi, na sote tunaelewa kitu gani kinachoendelea. Sasa anauliza hawa vijana ambao ni ndugu zetu, hawa vijana ambao tumewazaa sisi, hawa vijana ambao ni baba zetu, ndio waishi kwa hilo, mshahara ni huko huko, ndio wameajiriwa huko, hukumu yao ikoje? Kabla ya kuingia kwenye hukumu ya hawa, naomba tuashirie baadhi ya vitu. Hoteli kama hoteli, hoteli kama hoteli, sio haramu mtu kuwa na hoteli, sio haramu mtu kuwa na nyumba ya kulala wageni, si haramu kabisa, ni mubah. Kila mmoja ana haki ya kumiliki hoteli kisheria, ila tatizo ni wapi? Hoteli hii itaendeshwa vipi? Hapo ndio penye tatizo. Ndani ya nchi zilizojiheshimu na zilizokiri kwamba ni nchi za Kiislamu, wewe ukija umeandamana na mtu wa jinsia ya pili, ikiwa ni mwanamke ndio amekuja kaandamana na mwanamume, au ni mwanamke ndio amekuja ameandamana na mwanamke, kabla ya mtu kupewa malazi anaulizwa kabisa, huyu nani yako? Ah, huyu kaka yangu. Kaka yako ndio. Ha, basi kama kaka yako si tatizo, mna haki ya kukaa hapa ukumbini. Wanaenda process ya pili, ni kaka yako kivipi? Tumezaliwa naye, mnaonesha vitambulisho, ina maana mtakuwa na jina moja au vipi jamani? Mkiwa mna jina moja si tatizo, hata chumba kimoja watakupatieni. Tumeelewana jamani? Na ukijibu, ukiulizwa nani huyu, unajibu huyu ni mzazi mwenzangu, mke wangu au mume wangu, watakuomba cheti cha nini? Cha ndoa. Ukikionesha tayari mnapewa nini? Chumba. Haya, ukisema huyu ni ndugu yangu, ni kaka yangu, basi mtakuwa na haki tu ya kukaa ukumbini na kila mmoja atakodi chumba chake. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo kuwa na hoteli si tatizo. Tatizo ni uendeshaji wa nini? Wa hoteli, yaendeshwa vipi? Kwa hiyo tunawaasa wote waliofungua mahoteli wapi? Visiwani. Nchi haikukukataza, hakuna pahala alipokatazwa mwenye hoteli kwamba aendeshe hoteli kwa staili hii ambayo tumefanya, tumeitaja. Tumeelewana jamani? Wala asisingizie mtu viongozi kabisa, viongozi wa nchi hawahusiki kabisa. Ni mimi na wewe, wamiliki wenyewe ndio wanaohusika. Lao nini ni wakushanya nini? Noti tu wale tu basi. Na ndio maana Rasuli akasema yamudu yadaihi ila samaa, ya Rab, ya Rab. Ndio maana Rasuli akasema wa mat'amuhu haram. Rasuli anasema ndio huyu mtu anyanyua mikono yake juu, lakini bahati mbaya wa mat'amuhu haram. Ametengeneza hoteli tayari, lakini hoteli yenyewe na Uislamu alionao wenye kuja kulala hawaoji. Tumeelewana? Sikueleze yule aliyeuza pombe kabisa. Wengine wanadai mimi siuzi pombe hotelini kwangu.
Na kweli ukienda hauzi nini? Pombe hasa hauzi. Lakini je, hawa wenye kuja kulala unafuata hizo process kuwahoji huyu nani yako? Tunaelewana jamani? Kwa hiyo tatizo ni lao. Bado tuko kwenye hoteli, hatujafika kwenye kipengele cha mzee Sheikh Kasim. Maana nilichelea, tukijibu moja kwa moja kwa mzee Kasim aweza akatokeza mwingine hapa akaona da, ndio baba na hoteli yule imekuwa ni mtihani. Hapana, ndio maana tunataka kubainisha kwanza uhalali na uharamu wa hoteli utakuwa vipi. Natumai nimemaliza kwa ishara kubainisha uhalali na uharamu wa nini wa hoteli, kwamba asili ya hoteli sio haramu. Tunaenda sasa kwa yule mwenye kuajiriwa, na ndio maana tuliposoma hadithi, kabla hatujabainisha hadithi, tuliashiria wazi kwamba mimi na wewe tujitafutie nini? Kazi halali. Wewe ndio umekwenda kusoma upishi tayari, huna pahala pa kuajiriwa ila wapi? Hotelini. Si vibaya kwenda kusoma upishi na ukawa bingwa wa upishi. Inna Allaha yuhibbu ahadukum idha amila amalan an yutqina. Allah subhanahu wa ta'ala amtaka kila mmoja wenu anapolifanya jambo alifanye jambo kwa utaalamu. Ndio maana yule akaenda akasoma upishi, maana anataka afanye upishi kwa utaalamu. Lakini bahati yake mbaya sasa, alipokwenda kutafuta ajira, tumeelewana jamani, hakupeleleza kuuliza hoteli hii yaendeshwa vipi. Ndiyo, yawezekana hoteli hii haiendeshwi kwa kuuza pombe, lakini hoteli hii hawahojiwi wenye kuja kulala. Usije ukafikiri ni salama, bora acha kazi, katafute kazi nyingine. Madamu hoteli hii pamoja na kwamba hapauzwi pombe kweli, lakini wenye kuja kulala hawahojiwi, ni tatizo tayari. Maana wale wanakuja wanaziniana hapo, ni pesa zinafanya zinaingia, au sio? Na hizi hizi pesa ndio utapewa mshahara wako. Tumeelewana? Kwa hiyo ukae makini, tafuta kazi nyingine tena, umuombe Allah subhanahu wa ta'ala, au umuombe mtu yeyote yule akuwezeshe wewe ndio umiliki hoteli, maana utakuwa ni mpishi mzuri tena mmiliki wa hoteli na ukaendesha hoteli Kiislamu. Tupo pamoja jamani? Kwa hiyo mtu baba hakusalimika kabisa, hakusalimika, atafute kazi nyingine, maana kazi zipo nyingi tu, sio lazima wapi hotelini. Hata kama yeye kasoma nini upishi, apeleke japo maombi Ikulu, aajiriwe kama mpishi. Lakini je, Ikulu itachukua nchi nzima watu waliosoma upishi? Haitawachukua watu waliosoma upishi. Basi hapa ipo haja ya watu kukaa na matajiri, matajiri wakakinaishwa, wawawezeshe baadhi ya watu kupata riziki zao kutumia fani walizo nazo. Wakakinaishwa matajiri, matajiri watengeneze mahoteli ambayo itaendeshwa nini Kiislamu, au wakinaishwa matajiri wawawezeshe kwa njia ipi ya mkopo, au waliosoma utalii wapewe mikopo, waanzishe yao mahoteli ambao wataiendesha kwa njia iliyo halali, wasijiingize kwenye muharamati. Lakini wapo wapi baba? Hilo ndio tatizo. Matajiri walioko ni watu wanataka mpira, wanataka mpira au miss, ndio wanaenda kufadhili huko, wanashindwa kuwainua vijana wapate riziki zao za halali. Hilo ni tatizo. Kumbe sasa tukae makini sisi ambao ni vijana. Tena swali lako baba linakuja pahala pake. Ndani ya siku zijazo Sijajua itakuwa lini, lakini nimepigiwa simu jana, tutakuwa na kikao cha kupeana nasaha University of Zanzibar. Naenda kuzungumza na wanafunzi University of Zanzibar. Mada niliyoandalia ni elimu na mwanaelimu. Ndio mada, elimu na mwana elimu, case study, failures, failure factors na success factors, sababu zitazo tupelekea tumuite mwanaelimu kwamba kafaulu na sababu zitazosababisha tumuite mwanaelimu kwamba kafeli, hata kama atakuwa amepewa gamba kwamba amehitimu nini chuo kikuu. Hayo ndio tutakwenda kuyazungumzia. Kwa hiyo wakinihakikishia kwamba siku itakuwa ni siku kadhaa, ikija ikidondoka miongoni mwa siku za darasa yangu hapa, mtaniwa radhi kidogo, nitaomba msamaha kwa hilo, nitatoa udhuru siku moja kabla yake, sababu wale mwezi wa 8 huu wananihitaji, nimekosa fursa ya kwenda ajili ya durusi za kina mama tunazoziendesha, na mimi nimekaribia kuondoka, nitarudi chuoni muda wote baada ya Ramadhani insha Allah taala. Sawa, waliniomba kwamba nisiondoke hivi hivi mpaka niende. Kwa hiyo huko sio mawaidha ya kawaida, tunaenda kuzungumza na wale tunaotarajia ni wasomi wetu wa kesho, wachukue tenda. Tenda ipi tunaenda kuwapatia? Tutawaeleza, eha, mtina macho, kuna walioko nyuma yetu, yani hao wenye kusoma sekondari, hao wenye kusoma primary. Sisi tuliotangulia tuwatanabaishe, mtu akae makini wakati yupo primary bado, wakati yupo sekondari bado, aanze kutafuta elimu ipi ambayo anakwenda kusoma, sababu sio kila elimu utaisoma ikakufikisha kwenye nini, kwenye riziki ya nini, ya halali. Si tatizo mtu kwenda kusoma upishi, ni riziki ya halali. Lakini je, soko lipo? Baada ya wewe kwenda kusoma upishi, soko lipo ukalipata kwenye riziki ya halali? Hilo ndio swali. Tumeelewana jamani? Atajikuta kwamba ni ngumu. Tutamwambia kumbe asisome nini? Asome upishi, asome jambo jingine, ile epukane na baada ya kuhitimu elimu yake akajikuta hana kazi. Kwa nini? Kwa kuwa hataki kula riziki ya haramu. Akaona siendi kuajiriwa mie kabisa, gamba libaki hapa hapa na mimi nabaki hapa hapa. Tutasema ameigonga ukuta. Kwa nini mapema asingefanya, asisome hiki akasoma kitu ambacho atanufaisha jamii? Sababu akiacha kuajiriwa baada ya kusoma upishi kwa hofu kwamba ataenda kuajiriwa mahotelini na atakula riziki ya nini, ya haramu, amemuingiza babake kwenye hasara. Babake kamgharimia, lakini hatakuja kumfaidisha nani? Baba. Maana gamba ameliwacha ndani, halifanyii nini kazi. Pili, anamuingiza baba kwenye hasara mara mbili. Mara mbili kivipi? Kwamba ataendelea kuwepo nyumbani, ni mzigo, ategemea. Tumeelewana? Baba mpatie, baada ya baba kufanya kumsomesha. Kumbe mapema afanye nini? Ilikuwa asichague hii ambayo haitomfaidisha. Hayo ndio mambo tunaenda kuzungumza nao. Na jambo jingine tunakwenda kuzungumza nao, vipi mtu aepukane na swala la baada ya kusoma elimu yoyote ile ambayo sio ya upishi akajikuta yupo kijiweni. Wasomi wangapi wamehitimu universities wapo hapa vijiweni wanasubiri kuajiriwa, na lawama zimeendea viongozi wa nchi kwamba nini, wamebana fursa. Hapana, hivyo kiongozi wa nchi kakuzuia ubuni ajira ujiajiri mwenyewe. Tutaenda kuzungumza nao kwamba tujaribu kufikiria tena upya, tuwe na dira fulani hivi katika swala letu la kwenda kusoma. Tutaepukana na ukosefu wa ajira na tutaepukana Na kusoma elimu ambazo zitatuingiza katika muharamat. Msishangae kuna elimu nyingi zinaingiza mtu kwenye muharamat. Leo hii Australia wamefungua kitivo, unaenda kusoma sex kama huyo anaposoma law ili awe hakimu, na yule anaposoma medicine ili awe daktari bingwa. Pia sasa hivi kimefunguliwa kitivo cha mtu aende asome nini? Sex. Unapewa degree katika masuala ya nini? Ya kujamiiana. Hiyo ni elimu tena na nyinyi na sisi Waislamu twende tuisome. Jamani, naomba kukuulizeni. Sasa mjue kwamba kuna watu tayari rasmi nchini wapo mbioni na wanasajili watu waende wasome elimu hiyo. Sio nchini tu, bali duniani kote. Ni kitivo kipya kimeanzishwa Australia. Unapata digrii ya kwanza, unapata digrii ya pili, hawajaanzisha bado digrii ya tatu. Anaitwa mtu ni dokta fulani katika masuala gani lakini? Ya kujamiiana, ya sex. Hivyo ndio wanetu waende wasome. Ndio maana tunaenda kukaa na vijana kule university, tutazungumza nao. Baba, sina uhakika kama swali nimelijibu, lakini uhakika ni mtihani, hana mtu kisingizio. Mtu ili aliepuke hili mapema, asome kwanza hali ya ajira ipoje kabla ya kwenda kusoma upishi. Maana akienda kusoma upishi hataepukana na mambo ya kwenda kuajiriwa wapi? Hotelini. Na hoteli zetu kama zipo zinazoendeshwa kwa mfumo huu, siamini. Ama kuto kuuza pombe, yawezekana zikawepo ambazo hazifai nini? Haziuzi pombe. Ama kuhoji wewe huyu uliyefuatana naye ni nani yako, siamini kama zipo nchini kote. Kwa hiyo hali ndio hiyo. Inshallah muda umekwenda. Naam.
Kidogo hapo
Sheikh anasema kuna muda, kuna swali kidogo.
ni kama kuongezea tu hapo, kama kweli kutokana na pointi hadithi hii ina umuhimu sana, kwa sababu hawa wenye mahoteli hawa wazungu hawakufika pale katika mahoteli, isipokuwa kuna watu waliwafikisha pale. Je, na hawa watu tunawanasihi vipi? Kinafikiri kizungumza hapo, wao wenzetu wa madereva teksi ndio wanawapeleka, na kama wengine wa maboti, wenye madege, ndio maana wakaweza kufika katika yale mahoteli. Kwa hivyo hawa je, tunazungumza vipi na wao?
Asante sana swala hili kuja. Uhakika wa mambo, naomba uwe makini nitapolijibu swali hili. Tunazungumza swali la taxi driver. Kuna maswali mawili ameliwacha moja, mimi nitaliashiria kabisa. Kuna taxi driver na kuna wataliani. Tumeelewana jamani? Wataliani hao vijana wanarandisha wazungu. Tumeelewana? Huyo anayerandisha mzungu yeye hana chake kabisa. Hana chake. Yaani anaingia kosani moja kwa moja. Tumeelewana? Lakini sio wazungu wote. Kuna wazungu kama mna mtabaini, karibu mwezi mmoja uliopita au wiki tatu hivi tumeswali na watalii hapa. Kama mnakumbuka, kulikuwa watoto wawili hapa wa kizungu wanakuja kuswali huko. Walikuwa wamefuatana na wazee wao. Wazee wao ni watalii, tumeelewana? Ni watalii lakini Waislamu. Wametoka kwao na Uislamu wao, na ukiwaona wanavyovaa hawavai kama wanavyovaa hawa wauni. Tumeelewana jamani? Tumeswali nao hapa kabisa, yawezekana mkawa mmesahau. Sijui kama mnakumbuka mzee. Tulikuwa tunaswali hapa nao swala ya magharibi au isha wanapokuja foro. Wamefuatana na watoto wao wawili. Na walikuwa na wake zao. Siku ya mwanzo wake zao waliwahi kutaka kuingia huko, wakaambiwa kwamba hakuna nafasi ya nini ya kuswali wanawake. Kwa hiyo mtu kama huyu si tatizo. Moja. Na pili, kuna mwingine ambaye ni mtalii, naye si Muislamu. Umenipata ustadh? Lakini kavaa vizuri.
Huko anakotoka kwao anaamini kwamba kuna Mungu. Tunaelewana? Na anaamini kwamba wanapovaa wenziwe wapo uchi. Mimi nimewaona watalii wa aina hiyo, si Waislamu, lakini unamkuta hajavaa zile nguo za uchi. Tunaelewana jamani? Si tatizo huyo kumtembeza, ila akiwa na mke ni bora kupata uhakika huyo ni mke wake wa halali au vipi, sije kawa ni kimada. Umenipata ustadi? Ama kuhusu swala la taxi driver, tutaligawanya vipengele viwili. Au yawezekana akawepo taxi driver akaja mtalii akamwambia nipeleke Zanzibar University. Tumeelewana? Si tatizo, Zanzibar University hakuna utata, ni chuoni. Yawezekana kaja na mwingine akamwambia nipeleke Tembo Hotel, lakini hapo alipo yupo peke yake, au vipi jamani? Si tatizo, anambeba anampeleka. Lakini tofauti na hapo ustadhi, kwamba wamekuja watalii ya Mshani ataingia mtihani, sababu kuna nadharia tulmusama, anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amelaaniwa mwenye kuuza pombe, mbebaji, mwenye kuashiria, inauzwa pale, hali kadhalika. Tumeelewana? Na kila kosa lolote lina nadharia hiyo. Ukimsaidia mtu katika kumfikishia kwenye ovu, tumeelewana, unakuwa umeshiriki. Kwa hiyo hawa mataxi driver, huo ndio mtihani ulioko hasa kwetu hapa, maana ndio pana nini, pana utalii na vitu kama hivyo. Nashukuru mimi nawajua baadhi ya mataxi driver ustadhi, hawabebi watalii. Moja, habebi hata Watanzania ambao wamewashuku kwamba huyu ni mtu na kimada. Sikueleze watalii, Watanzania wenziwe, Zanzibari wenziwe, na imetokeza amewabeba watu kwa kufikiria ni mke na mme. Alipofika njiani, mazungumzo anayozungumza upo sasa, akasimamisha gari akasema pandeni gari nyingine kabisa. Wapo pale darajani na wajua wawili, amewabeba watu akafikiri ni mke, ni mtu na mkewe au mtu na ndugu yake maharini. Njiani wanakwenda na wapeleka, hakuwa anawapeleka hotelini, njiani anawapeleka, mazungumzo wanaozungumza, wanaenda guest. So unajua raia wanaogopa kwenda hotelini watajulikana au vipi? Kwa hiyo wanaenda huko kwenye vijumba, akawasimamisha akasema, jamani, naomba msamehe, tafuteni gari nyingine, naishia hapa. Nasamehe hicho ambacho nilikuwa nimekitumikia mpaka hapa. Wapo. Swala liliyoko ni nini? Ni ile hadithi ambayo kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Mafuhumu hadithi ni kwamba mimi na wewe tuchunge mipaka ya Allah, maana tunaitakidi kwamba sisi kama Allah hatumuoni. Yeye anafanya nini jamani? Anatuona. Kwa hiyo kila mmoja jaribu kutizama kazi anayoifanya ni halali au ni haramu. Ikiwa ni haramu abadilishe kazi, na ikiwa ni halali haitoshi, afuatiliwe pamoja na uhalali wa kazi yake. Je, yeye aitekeleza kiuhalali? Sijui kama tumepatana. Yeye je, aitekeleza kiuhalali? Yawezekana mtu akawa kwenye kazi halali, seuza duka na duka ni halali au vipi? Chakula, lakini amuibia nani? Mwenye Mwenye mali ameingia kwenye nini? Kwenye haramu. Na taxi driver hivyo hivyo, akae makini anapofanya kazi yake, atizame hii kazi sio kuwasaidia watu kufanya mambo yao ya uhuni. Tumeelewana jamani? Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbil